Kituo cha Demokrasia nchini TCD kimewaleta pamoja wadau na viongozi wa siasa hapa nchini kujadili na kutathmini hali ya demokrasia. Ni mkutano unaofanyika wakati huu taifa linaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kumeibuka mvutano na kupishana kwa mitazamo kati ya vyama vya siasa na serikali. Jaji Mstaafu Joseph Warioba, kwa kutumia uzoefu wake, anasisitiza kwa wadau hawa ni lazima kuwepo kwa maridhiano ili uchaguzi huo uweze kufanyika kwa amani na utulivu.
Bado muda mfupi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tafadhali viongozi wote wanaohusika tukubaliane, tutakapokwenda kwenye uchaguzi ule tuwe tumekubaliana, la sivyo tukienda na mapambano haya inaweza kujenga misingi ya vurugu katika nchi yetu.
Hoja nyingine iliyoibuliwa katika mjadala huo ni ushiriki wa wananchi kujitokeza katika kuchagua viongozi wao.
2020, nendeni mkaangalia, kampeni ilikuwa kubwa sana, watu walikuwa wanajitokeza sana kwenye kampeni, turnout ilikuwa 50%. Tunayazungumza haya kwa sababu ilitokea ajali 2019, 2020. Mimi naona ilikuwa ajali kwa sababu haikuwa katika utaratibu wa kawaida wa mchakato ya uchaguzi. 2019, kila uchaguzi una dosari. Hakuna uchaguzi ambao unaweza kupita bila dosari.
Kiongozi huyo ameishauri serikali na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuketi pamoja ili kufikia hatua ya kuelewana kutokana na msimamo uliotolewa na pande zote hizo mbili kuhusu maandamano.
Tulikuwa katika mwendo tuliotegemea, sasa tunarejea katika Tanzania tunaoitamani. Ni nini kinacholazimisha kiturejeshe hapo ambako tulisema miaka miwili iliyopita, never and never again? Bado tunaendelea kusubiri, lakini hatutarudi nyuma katika kusimama kwenye kutetea kweli na haki katika taifa hili.
Chama kinasema kitakuwa na maandamano, polisi wanasema hakuna maandamano. Unajiuliza, wakati ule utaratibu upo, haya yakitokea huwa wanashauriana, lakini kila mmoja anatoa uamuzi wake. Kwa nini wasishauriane? Sasa hili ndio linatuletea matatizo, uchaguzi wa mkono.
Katika hatua nyingine, ripoti iliyozinduliwa leo imegusia masuala mbalimbali ikiwemo uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, uchaguzi huru na haki na ushiriki wa wanawake na vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi, huku eneo la demokrasia likitafsiriwa kuwa sio ushiriki wa vyama vya siasa tu. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Namna kama tulivyokuahidi hapo mwanzoni, tulikuambia kwamba tutalichambua hili kwa kina na mwenzetu Pili tayari yuko tayari kwa ajili ya kulichambua kwa kina swala la mkutano huo.
Na hakika ahimidiwe. Niko hapa na Dr. Richard Mbunda, karibu sana.
Asante sana.
Mkutano wenyewe umeufuatilia, tathmini yako ni ipi?
Naam, kwa kweli ni mkutano muhimu sana kwa sababu unatupa tathmini ya hali ya demokrasia hapa nchini, na labda muhimu zaidi nimefurahi kusikia matamshi ya baadhi ya viongozi kwa sababu mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania alianza na malalamiko ambayo ilikuwa ni dhahiri lazima atayaleta kwa jinsi ambavyo anaona kwa mtazamo wake demokrasia imetetereka, hali ya demokrasia imetetereka nchini. Lakini nilifurahi vile vile kumsikia mzee Warioba, au wazee tunawaita institutional memory, kumbukumbu ya kitaasisi, kwa sababu wana mambo mengi sana wameweza kutupitisha katika nyakati mbalimbali za siasa hapa nchini. Na kimsingi kuna mambo matatu ambayo ameyazungumza haraka haraka. Kwanza ametukumbusha kwamba labda inatakiwa turudi nyuma kutathmini hali ya demokrasia kabla ya vyama vingi, kwa sababu watu wanadhani labda pengine kabla ya mwaka 1992 Kulikuwa hamna demokrasia, na yeye amejaribu kuonyesha ni kwa kiasi gani demokrasia ambayo inagusa watu waliweza kushiriki katika uchaguzi mbalimbali ambao ndo ni namna muhimu ya kuwafanya watu washiriki katika kufanya maamuzi, kwa sababu wanapochagua kiongozi ambaye wao wanadhani atawafaa, wanafanya maamuzi ili kupata wawakilishi ambao watawasaidia. Sasa anasema kwa mfano, baada ya vyama vingi, demokrasia ni kama vile imepokwa na vyama vya siasa. Kwa hiyo imekuwa ni demokrasia ya vyama vya siasa na sio demokrasia ya wananchi, na ndio maana idadi ya wapiga kura imekuwa ikipungua kila baada ya uchaguzi. Anasema kipindi miaka ya 80 unakuta labda idadi ya wapiga kura waliojitokeza inafika asilimia 80 na zaidi, lakini imeshuka mpaka imefikia labda asilimia 50 tu katika uchaguzi wa 2020. Kitu ambacho ni ishara mbaya kwa namna ambavyo wananchi wanashiriki katika michakato ya kidemokrasia.
Uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa unatazamwa kama kiini ambacho kitatupeleka uchaguzi mkuu, lakini ukituletea amani zaidi kama taifa. Pengine unafikiri ili hili lifanikiwe kuondoa hizi changamoto ambazo zimeainishwa hii leo kwenye huu mkutano, nini kinapaswa kufanyika?
Kwanza kuna namna ambavyo wadau wa kisiasa wanatakiwa kukaa pamoja na kufikia maridhiano na mwafaka wa namna ambavyo uchaguzi wanataka uendeshwe, kwa sababu saa hizi naona kuna kesi ipo mahakamani, wadau tu wananchi wameamua kwenda mahakamani kuhoji kwa nini TAMISEMI isimamie uchaguzi, kwa nini uchaguzi usimamiwe labda pengine na Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaibuliwa vile vile na wadau wengine wa kisiasa kama vyama vya siasa. Kwa hiyo ina maana hamna mwafaka kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, nani asimamie. La busara kama vile alivyosema mzee Warioba, busara ingetulazimisha kwamba wadau wa kisiasa wakae pamoja, wajadiliane, ili tukiingia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao unatoa picha ya uchaguzi mkuu wa mwakani, watu wao wameridhia na uchaguzi ufanyike, kila mmoja atoke awe ameridhika.
Ingawa pia amegusia kwamba miaka hiyo kabla, wakati chama kimoja ni serikali ilikuwa inasimamia. Sawa, tunakushukuru sana Richard.